KTN, Nairobi.
Maafisa wa polisi kutoka kaunti ndogo ya Kikuyu wamewakamata washukiwa watatu wanaodaiwa kuhusika na uharibifu na wizi wa taa za barabarani za sola pamoja na mifumo ya sola ya matumizi ya majumbani katika maeneo ya Kerwa, Ondiri na Thamanda. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kikuyu Joseph Ndege alisema washukiwa hao wamekuwa wakiwatia hofu wakazi kwa miezi kadhaa, huku miradi ya maji na nyumba zilizoweka mifumo mbadala ya umeme wa sola zikigeuka kuwa shabaha yao. Washukiwa wengine watatu waliodaiwa kuwa washirika wao wamekamatwa katika soko la Ngara jijini Nairobi, huku akisema operesheni itaendelea ili kuwakamata washukiwa zaidi ambao watafikishwa mahakamani.
A certain hideout within the areas of Ngara, whereby we were able to recover assorted solar systems, especially solar panel, more than 10 of them. We have the rights, one or two, and we are likely to recover more in that, according to the version that they are giving us, there are those people who are collaborating with us.
Kikuyu kumekuwa na visa tofauti sana za wizi ya vitu petipeti, especially mataa ya sola, wakati ambapo wananchi wamejiwekea sola na mataa zingine za nje kuenhance security kwa watu wamekuwa wanakuja wanaiba, then wanachukua wanaenda kuuza mahali mbali. Kwa hivyo tunataka kupongeza serikali yetu especially ya police officers kwamba wameweza kufuatilia na kupata hizo vitu mahali zinaenda kuuzwa.
Na kwa hivyo tunashukuru our OCS kwa ile kazi mzuri ambao wanafanya, na tunawaomba waendelea kusisitiza ya kwamba Kikuyu, watu wa biashara Kikuyu wako na ulinzi ambayo ni kamilifu. Kwa hivyo tunawashukuru kwa hiyo kazi, lakini tunawaambia wakaze kamba kwa sababu bado kuna hiyo ukora wa hizo vitu dogo.
Bila shaka nipate pumziko fupi.